Ukimwi hauchagui umri, hauchagui jinsia, wala hauchagui rika. Hivyo kauli mbiu hii inatukumbusha wajibu wetu wa kuzingatia utoaji wa huduma kwa makundi yote ambayo ni pamoja na watoto, vijana, wanawake, wasichana, wanaume, wazee, watu wenye ulemavu na ya makundi yaliyo katika mazingira hatarishi zaidi. Hivyo basi, ili kutekeleza kwa vitendo kauli hii, tunahitajika kuzingatia mahitaji halisi kwa kila kundi, mazingira halisi na uhatarishi uliopo katika maeneo tulimo. Licha hayo, haki za binadamu pia zizingatiwe ili huduma zote zinazohusu masuala ya VVU na ukimwi zitolewe kwa usawa unaohitajika. Ndugu wananchi, tunayo sheria ya ukimwi ambayo tumeifanyia marekebisho kadhaa kuhakikisha kuwa huduma za VVU na ukimwi zinamfikia kila mlengwa. Ninaelewa kwa unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na VVU bado ni changamoto kubwa katika jamii zetu. Hii inatukwaza na kurudisha nyuma juhudi za mwitikio wa mapambano dhidi ya ukimwi nchini. Mfano, baadhi ya watu wanaoishi na VVU wanaona aibu kutumia huduma hizi za VVU zilizopo kwa sababu ya unyanyapaa na ubaguzi, hasa katika maeneo ya vijijini. Ndugu wananchi, vitendo, kauli au mitazamo ya unyanyapaa na ubaguzi wa VVU haikubaliki kabisa. Pamoja na kuendelea kutoa elimu, ninaagiza mamlaka husika kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale watakaowanyanyapaa na kuwabagua watu wanaoishi na VVU kwa namna moja au nyingine. Na kumekuwa na madai kuwa watumishi wa afya wana tabia ya kunyanyapaa na kuvujisha siri za WAVIU wanapotoa huduma katika vituo vyetu vya tiba na matunzo. Ni vyema vitendo hivi vikaangaliwa kwa ukaribu na wizara husika. Vitendo na tabia hizi ziripotiwe mara moja pindi zinapotokea, ili pia hatua kali zichukuliwe dhidi ya watumishi ambao wanatoa siri za WAVIU.